Sehemu ya barabara na kuna bomba la mafuta limepita. Kwa hiyo chini kuna chemchemu ya bahari. Sijui unanielewa?
Chemchemi ya bahari.
Chemchemu ya
Kisota hajapita bomba la mafuta.
moja.
Kisota tumejenga kule wote matajiri.
Ujue
Sema ungeniambia hivi, Kisota ndio mji ambao umejengeka na mimi nakwenda pale nimefanya mji ukue. Ila watu wengi wamelalamika nimejenga gorofa, wana vyoo vya nje vile, nyumba zao za chini vyoo vya nje hawajaviezeka. Hivyo ndio serikali imeniomba niwaezekee wale. Nikaambia sina hela hiyo, ndio nimeitwa na serikali ya mtaa.
hebu ngoja unisikilize mwanahabari.
Oh.
Unanisikia kwa makini?
Mm.
Yaani huyu kwanza yeye aliambiwaga tu bwana kuna sehemu umepewa ukae. Sijui unanielewa? Na maana kama mwenyewe kwa ridhaa yake angekuja kupaona pale anapojengewa na mtu Fudenka asingekubali.
Mm.
Kwa hiyo uamini gorofa langu.
Mimi nitaondoka kwenye kikao.
Alafu mbona kila mtu anasema hivyo kwa hivi kwa nini? Huyu mtu wa tisa sasa hivi mtu wangu wa karibu ananiambia gorofa tunamjua mwenye gorofa. Jamani.
Okay, Mwijaku tuthibitishie hili basi kwamba wathibitishe.
Kuepusha maneno haya tisa unaosema mtu
Watu tisa kila mtu anasema gorofa, sasa wewe kuna mmoja kaja gorofa eti la GSM, mwingine gorofa la Salah.
Na mimi wa tisa.
Jamani, kwa sababu nafanya kazi kwa kansela Salah ndio gorofa lake.
Ngoja nikwambie mdogo wangu, ujue kwenye unaambiwa siku zote riziki mwanzo wa chuki. Riziki mwanzo wa chuki.
Mwanzo wa chuki.
Ninapokujua wewe Mluguru ulivyopambana, gorofa ni lako.
Ndio kuna kulia. Ndio kuna kulia. Unajua wewe una akili, sema unaitoka ufahamu.
Sema wewe una maadui kwa mdomo wako.
Sasa ukishafanikiwa nisikilize.
Na kwa nini ujenge uanze kuwapigia kelele watu Kigamboni, tukane makelele, ndio watu wanakuchukia.
Sasa wananchi kwa sababu watu wengi wamekaa. Haya mfano.
Ngoja unarusha mate, sogea hivi.
Haya nikupe mfano, nikupe mfano.
Unarusha.
Wewe unakaa Kinondoni. TID, wewe unajisikiaje mtu kama TID anakaa kwao?
Unanirusha mate, sogea hivi. Ah, bwana usinigombanishe na wadogo zangu.
Wewe kama Kinondoni. Hapana, wewe unakaa ni mbaya. Anajenga, tusikia, yupo nyumbani kwao, anajenga uani. Wewe unashinda kumwambia toka basi hata apange.
Bwana ujue wewe unataka kunigombanisha na wadogo zangu.
Hapana, usipomwambia kweli mdogo wako TID, nani atamwambia?
Kwani mimi nimejenga moja yako, mimi si niko nyumbani na mimi.
Hapana, wewe umetoka, wewe umepanga, ufiki taarifa zako sina. Mwambie TID basi atoke pale.
Mdogo wangu umemsikia huyu, mimi si mimi. Huyu bichwa box.
TID toka pale ndugu yangu, panga.
Kwani sasa hivi sinasikia kwa Dodoma?
Naam.
Dodoma sasa, Dodoma sikikazi kule kwa ajili ya bendi. Akirudi hapa anakaa. Utasikia nimepaboresha huku nyuma, nyumba ya mama ya wazazi. Hamna moja kule nimepaboresha safe container ya kwangu.
Ewe, mimi sipo jamani.
Alafu wewe unamsifia eti safe container yako kali.
Huyu.
Jenga kwenye eneo lako.
Mjue nimechoka maneno, umri umeenda huyu.
No, no, nimekushauri tu my brother, lakini Kinondoni pazuri, unaishi pazuri, ila mimi tu nimeamua nikushauri.
Mm.
Ni mapenzi yangu kwako.
Kabisa.
Nyumba iko barabarani.
Mwijaku.
Bwana.
Mwijaku
Hapa huyu hapa anajua.
Eh bwana samani, hapa tuko kwa mwenye mji wake kwa jambo la mkuu wa mkoa. Tutajie watu wengine, tutajie event ya hapa. Tutajie event ya mtu mwingine sasa.
Wapi hiyo?
Sawa na habari. Hapa mtuoji jambo la hapa.
Haya, akushusha hapo katikati, aso ndani
Mm.
Tuoji jambo la mtu mwingine.
hapo. Basi.
Mimi nadhani jambo mengi magorofa ni maofisi. Sasa sijui kama kuna gorofa anaishi mtu. Hapa tuko sisi.
Sawa.
Tutajia mtu from nowhere, watch is which this is a professional, you know some people day.
Hapa hatudili na wacheza kamari.
This of course. You know some hatudili na wacheza duko.
Tupo na serikali.
You know some people is get for yes. It's up to you mimi.
Muheshimu serikali. Mwenye mji wake ametuita hapa.
Hapa niulize Doto una jambo gani?
Ehe, jambo gani ambalo limewakutanisha?
Ndio tulieni sasa, baada ya mkuu wa mkoa kuzungumza tutawapa habari.
Tutawapa habari.
Ndio tulieni.
Sikuachaga naenda. Desemba naenda kuachaga ndugu zangu. Nitafika au nisifike?
Safi. Bila ghorofa.
Na hiyo.